Tuki.
Kweli.
Kwani kuna nini?
Una mawazo. Mawazo gani sasa mume wangu? Unashinda hata kuingia ndani kweli? Kaishia tu hapa nje. Imekuwaje?
Hapana, hakuna tatizo, hakuna tatizo mpenzi wangu, ila tu ni uchovu wa kazi tu.
Choka kazi.
Yeah.
Mume wangu tumeishi hapa muda mrefu pamoja. Na mimi nakujua vizuri sana. Yaani leo kazi ndio ilikuwa ngumu sana.
Hapana, unajua Lisa, nikwambie, wakati mwingine uchovu inaweza kutokana na jinsi mtu alivyoamka au inaweza kutokana na jinsi mwili unavyojihisi au hali ya hewa yenyewe, vitu vingi tu. Anyway, yuko ndani Isaac.
Yeah, amelala.
Unajua Isaac ni nusu ya maisha yangu.
Najua. Ndio maana kwa idea nitamtunza vizuri sana na utafurahia hadi siku atakuwa kabisa mtu mzima.
Ndio maana nakupenda, ndio maana na kulove.
Ah, mtoto mama. Ah, najua mimi nakulove pia mume wangu, usijali, twende ndani eh.
Hello guys.
Hello boss.
Hey, how are you?
Not too bad. You?
I'm good, thank you. Can I have your attention please, guys? Thank you. Ni kwamba kabla hatujaanza kazi kuna kitu cha muhimu nataka kuwaambieni nyinyi wote. Kama wafanyakazi wa kampuni, tunataka tuhakikishe kwamba tuko tunafanya kazi vizuri. Tunaelewana hapo? Tunataka tuhakikishe kwamba tuko tunafanya kazi vizuri kwa sababu mnajua hii kazi ya kutunza nyumba za watu wakati mwingine inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu tusipofuatilia vizuri nyumba zinatunzwa kivipi inakuwa ni shida kwetu. Kwa hiyo tujaribu kuwa makini sana kufuatilia nyumba, kwa sababu ma clients wako wanakuja hapa wanatulalamikia kwamba nyumba zao ziko zinaharibika. Please, kila mfanyakazi ajaribu kufanya kazi yake kwa makini. Tunaelewana hapo? Alice, umeshakuwa tayari kwenda kufanya kazi?
Okay, boss. Yeah, nilikuwa najiandaa.
Okay, kama uko tayari chukua vimakaratasi vyako uondoke ukafanye inspections. Na please ujaribu kuwa makini. Jaribu kuwa makini hasa hasa watu wa Davren Park hao. Wanaharibu sana nyumba, wanaharibu sana nyumba. Yaani nyumba hawasafishi. Nyumba kuambia kufanya usafi wa nyumba pale wa nyumba pale kwa nje hawafanyi. Sasa please jaribu kufanya kazi vizuri, uongee nao, uangalie kwenye ma bathrooms, kwenye ma toilets, uhakikishe kwamba nyumba zote ziko sawa. Tunaelewana?
Ndio, boss.
Okay. Kama hakuna swala unaweza ukaondoka.
Alright.
I'm Deborah.
I'm Alice.
Nice to meet you, Alice.
Nice to meet you too.
Do you have 2 minutes to talk about something, please?
No, not right now. I'm running late, but here there's my business card. You arrange an appointment with me.
Okay.
All right, thanks.
Thank you. Nice meeting you.
Nice to meet you too.
Mama Isaac. Mama Isaac.
Abe. Sorry.
Sinaongea na wewe.
Karibu. Karibu mama. Keti kwanza hapa.
Ehe. Kuna shida gani? Mbona uko hivyo?
Hamna shida yoyote. Mimi niko fresh.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Unafikiri mimi sikujui? Kizani kwa mpenzi wangu Lisa. Nimeishi na wewe tangu una ujauzito wa miezi 3. Na Isaac kwa sasa hivi ana miaka 3. Kwa hiyo nakufahamu sana. I know what I'm talking about. I know what I'm saying. So tell me. What's the problem? Shida gani?
Ni kweli kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Nimeongea na mama na akaniambia kwamba baba anaumwa sana kabisa na anasumbuliwa na asma. Sasa kasema eti ingekuwa afadhali hata basi wangekuwa na 200,000 ya pesa ampeleke baba hospitalini akatibiwe.
Lakini Lisa, wakati mwingine unanishangaza. Baba anaumwa. Hilo si nalifahamu. Na kila mwezi nani anatuma pesa ya matibabu? Si mimi?
Ndiyo.
Sasa kwa nini hilo usiniambie, uzungushe zungushe kichwa, mawazo nini, usiniambie vizuri. Anyway, natoka sasa hivi, nitapitia benki nichukue pesa kidogo na nipeleke Western Union nitumie mama. Nitaangalia tu niwatumie kama 700,000 hivi ili wapate hata pesa nyingine ya mahitaji mengine, kwa sababu yawezekana tu ana hata mahitaji mengine.
Nashukuru sana mume wangu. Yaani kitu kizuri sana mpenzi wangu unachokifanya. Umenifanyia mambo mengi kabisa. Ndiyo.
Niko hapa kwa ajili yenu. Niko hapa kwa ajili yako wewe, niko hapa kwa ajili ya mtoto wetu Isaac na kwa ajili ya familia yako pia. Eh? Sisi wana sisi tunajua kupenda. Tunajua kupenda. Tunajua kupenda. Ila kitu kimoja tu, usiwe na shaka na mimi. Si mashangazi zako wote huko nimewatumia mitaji wanajiendeleza kimaisha. Kakako sana soma university. Nani anagharamia kila kitu?
Wewe.
Sasa kwa nini hili tatizo dogo tu uzungushe zungushe mawazo? Sitaki ufe kwa mawazo, mtoto mrembo kama wewe. Ha?
Asante mume wangu. Najua kama ni wewe. Na ndio maana nashukuru kwa kweli, yani Mungu kanisaidia sana kuwa na mwanaume kama wewe.
Okay. Asante sana, nashukuru pia. Sasa nataka nitoke kidogo. Na unajua kesho ni public holidays.
Najua.
Sasa unapenda tuende wapi?
Oh, kutoka out. Mimi nataka tuende beach.
Kwenye beach?
Yeah.
Wewe mbona unapenda sana mabichi kila siku?
Ah, si unajua tena. Mambo ya beach tu huku kwetu.
Okay, mimi sina kipingamizi. Wewe ndio mwamuzi, popote utakapotaka tutakwenda.
Ndio. Ah, basi. Ah, pesa zangu, basi give me a five.
Okay.
Ah, okay.
Sisi tunajua kupenda wana, sio?
Alafu baby subiri kwanza.
Eh?
Umeoa?
Yaani umeonekana sijui ni basi ni balaa.
Unaonaje? Balaa kivipi?
Sijui unaenda wapi sasa hivi?
Ah, natoka tu na kuna jamaa mmoja anaenda kumuona hivi.
Umependeza.
Asante, asante, asante.
Acha.
Afu wewe, afu wewe. Wewe, okay, natoka.
Aya. Penda kweli, yani ni mwanaume. Sisi wanawake huwa tunakorofisha wanaume sana. Ni Mungu tu.
Sasa rafiki yangu Richard, nimekuita ili tuweze kuzungumza yale maneno ya kuhusu kuanzisha business. Sijui unakumbuka?
Ya. Na nakumbuka.
Unakumbuka?
Nakumbuka kuhusu ile issue.
Ndio.
Lakini wewe ulikuwa unapenda tufanye business gani?
Nakumbuka siku ile tuliongelea business ya kuanzisha kiwanda nchini Burundi.
Kiwanda gani?
Kiwanda cha simenti.
Ah, okay.
Yeah.
Ya, kweli ni wazo zuri, ni wazo zuri kwa sababu najua kwamba kule hakuna hata kiwanda kimoja cha simenti nchi nzima. Ila kwa sasa ni kwamba nilikuwa napenda tu tufanye, lakini nimeona nisimamishe kidogo, nimeona ni cancel kila kitu kwa sababu mke wangu kwa sasa hivi ana mawazo mazuri na tena lazima niwe namsikiliza sana.
Yeah. Sasa yeye mke wako alikushauri?
Ya, hajanishauri chochote, lakini inaonekana kwamba inatakiwa kwanza nimjengee nyumba baba yake pale Rumonge mjini pale.
Alikushauri?
Nataka nimjengee nyumba na tena itabidi niwaagizie tena yani pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji mbali. Wajinue kidogo kimaisha, unanielewa hapo?
Hapo nakupata vizuri sana.
Nilikuwa nazo kwenye account kama dola 15,000, lakini sasa hivi niko nafanya kila liwezekanalo niwaagizie kama dola 20,000 au 25 ili waweze yeah.
Lakini rafiki yangu Richard umeniangusha. Wewe huwezi eh?
Ah, no, Steve, Steve, Steve. Uwe mwelevu, si ndio?
Ndio.
Nafikiri nilichokiongea umekielewa.
Nimekuelewa.
Mke wangu lazima nimsikilize. Unajua nina mwanamke mzuri, sipendi kumuona akiwa akijisikia vibaya au akiwa kwenye hali mbaya, unaona bana? Sasa mke wangu lazima nisikilize mawazo yake kwanza, halafu hilo likiisha then tutafanya hayo mambo mengine.
Ndio, lakini ujue kwamba na hili ambalo tungelifanya na business lingesaidia familia yetu.
Najua, lakini nampenda mke wangu na ni lazima nimsikilize. Au unataka kuniingilia kwenye familia yangu?
Okay. Hongera sana kumpenda mke wako sana.
Asante.